Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, ndugu zanguni, tumcheni Allah. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha na channel yetu hii au TV yetu hii. Lengo ni kukumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu. Wenye kutakiwa kukumbuka wakumbuke, wenye kutakiwa kujifunza wajifunze, lakini alimuhimu mambo ni yale yale na maneno ndiyo yale yale wanayoyasema mabwana wakubwa. Ndugu zangu, kipindi chetu hiki sisi kitahusiana na masala ya ndoa, na ndoa imeshika katika nafasi nyingi sana. Kwanza ndoa kama ndoa yenyewe, lakini katika ndoa kuna talaka, katika ndoa kuna eda, katika ndoa ili mradi kuna vitu vingi sana. Lakini sisi inshallah tutajaribu kudonoa donoa sehemu hizo zote, lakini kubwa kabisa sisi tutaanza na mambo yanayohusiana na eda. Sisi sote tunajua kwamba mwanamke akiachwa anatakiwa kukaa eda, na sote tunajua kwamba mwanamke akifiwa anatakiwa kukaa eda. Lakini inawezekana kuna watu hawajui hilo. Inawezekana kwa dunia yetu ya sasa hivi, inawezekana kuna watu wamelisahau, inawezekana. Sasa sisi tumekuja kwa ajili ya kukumbushana hayo. Ndugu zangu, tukianzia moja kwa moja katika jambo letu hili la eda, Muislamu lazima ajue eda ni kitu gani. Mwanamke lazima ajue eda ni kitu gani. Mwanaume lazima ajue eda ni kitu gani. Tumeshuhudia mara nyingi watu wakiachana, watu wakifiwa na waume zao, lakini wengi wao hawajui eda ni kitu gani. Utasikia mtu kaenda kumchumbia mwanamke aliyoko katika eda ya taraka rejea. Utasikia mtu yeye anastahiki kukaa eda ya kurui, anakaa eda ya miezi. Alimuhimu watu hatuko sawa. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwakumbusha na kujikumbusha wenyewe kuhusiana na mambo hayo. Cha kwanza kabisa tunatakiwa kujua eda ni kitu gani kisheria. Eda ni kitu gani kisheria? Wenyewe wanasema al-iddatu shar'a muddatun tatarabbasu fiha almar'atu. Eda kisheria ni muda anaosubiri katika muda huo mwanamke, limaarifati baraati rahimiha, kwa ajili ya kujua kutakata kwa fuko lake la uzazi, minal waladi, kutokana na mtoto, au litaabudi, au atakaeda kwa ajili ya ibada, au litafajuiha ala zaujin, au kwa ajili ya kumhuzunikia mumewe. Kwa hiyo hiyo ndiyo eda kwa ufupi. Eda kisheria ni muda ambao anakaa mwanamke kwa ajili ya kujua kutakata kwa fuko lake la uzazi, au atakaa kwa ajili ya ibada, au atakaa kwa ajili ya kumhuzunikia mumewe. Kwa hiyo cha kwanza, lengo la eda ni kujua mwanamke mjamzito au si mjamzito. Lakini inawezekana sio mjamzito, basi atakaa eda kwa ajili ya ibada au atakaa eda kwa ajili ya kumhuzunikia mumewe, Na hayo yote tutayaweka wazi huko mbele zaidi tutakapoendelea na kipindi chetu hiki. Eda imegawanyika mafungu mawili. Kuna eda ya kuachana kwa uhai na eda ya kuachana kwa kufa mume. Eda imegawanyika mafungu mawili. Kuna eda ya kuachana kwa uhai na eda ya kuachana kwa kufa mume. Wala hapasi mwanamke au sio lazima kwa mwanamke kukaa eda ya kuachana kwa uhai isipokuwa kwa mwanamke ambaye ameingiliwa. Narudia tena hapo. Mwanamke sio lazima kwake yeye kukaa eda ya kuachana kwa uhai isipokuwa kwa mwanamke aliyeingiliwa. Ikitokea mwanamke ameachwa kabla ya kuingiliwa au ndoa yake imeharibika, imevunjika kabla ya kuingiliwa, manake wanawake hawa wawili hawana eda kisheria, yani sio lazima kwa wao kukaa eda. Na eda hiyo ambayo tunatarajia mwanamke akae, kuna ya mwanamke mwenye mimba na kuna mwanamke ambaye hana mimba. Yani kuna mwanamke ambaye tumejua huyu mjamzito, lakini kuna mwanamke tumejua huyu sio mjamzito. Mwanamke mjamzito eda yake itakwisha kwa kujifungua ujauzito wake unonasibiana na yule mume anayekaliwa eda. Kwa nini iwe unonasibiana na mume anayekaliwa eda? Ndiyo, kwa sababu kwa madhhabu ya Imam Shafi mtu anaweza kumuoa mwanamke mwenye mimba inayotokana na zina. Kwa madhhabu ya Imam Shafi mtu anaweza kumuoa mwanamke mwenye mimba inayotokana na zina. Tujalie ikitokea hivyo kwamba mtu kamuoa mwanamke mwenye mimba inayotokana na zina, halafu akamuacha kabla ya kujifungua ile mimba, mwanamke huyu eda yake haitokwisha kwa kujifungua mimba, kwa sababu mimba hapa hainasibiani na mwenye kukaliwa eda. Haijalishi hiyo mimba amempa yeye au amepewa na mtu mwingine, ili mradi tu mimba iwe ya nje ya ndoa. Ndio maana tunasema mwanamke mwenye mimba eda yake itakwisha kwa kujifungua mimba yake. Na ikiwa mwanamke hana mimba, tena muungwana, yani sio mtumwa, tena ana kurui, eda yake itakwisha kwa kukaa kurui tatu. Tukisema mwanamke wa kurui, tunakusudia ni yule mwanamke mwenye kawaida ya kuziona siku zake kila muda ukifika wa kuziona siku. Na akiwa wa miezi tena muungwana atakaa miezi mitatu. Tukisema mwanamke wa miezi ni yule ambaye hazioni siku zake, na ikiwa ni mtumwa, awe wa kurui mtumwa au awe wa miezi mtumwa. Wakiwa watumwa wanawake wa namna hii, kama wa kurui atakaa kurui mbili, na kama wa miezi atakaa mwezi mmoja na nusu. Hiyo ndiyo eda kwa ufupi ya kuachana kwa uhai. Je, ikitokea mwanamke ameachika na ilikuwa desturi yake ni kuziona siku zake, lakini baada tu ya kuachwa ghafla hazioni siku zake na sababu ya kutoziona haijulikani, atafanyaje mwanamke huyu? Mwanamke huyu kwa madhhabu ya Imam Shafi, kauli yake ya sasa, anasema mwanamke huyu eda yake haitokwisha mpaka azione siku zake. Eda yake haitokwisha mwanamke huyu mpaka azione siku zake, au mpaka afikie umri wa kukata tamaa. Akishafikia umri wa kukata tamaa atakaa miezi mitatu moja kwa moja, lakini kama hajafikia umri wa kukata tamaa, sheria inamwambia mpaka azione siku zake, hata kama atakaa miaka 15, 20, 30, ili mradi mpaka azione siku zake. Na akishaziona kuanzia siku hiyo ndio atahesabu zile kurui tatu.
Lakini hiyo ni kauli ya sasa ya Imam Shafi. Tukisema kauli ya sasa ya Imam Shafi ni ile aliyoitoa akiwa Misri. Lakini huyu huyu Imam Shafi katika kipengele hicho ana kauli nyingine ya zamani ambaye aliitoa akiwa Baghdadi. Anasema mwanamke huyu akiachwa tu na ikatokea kwamba hazioni siku zake na sababu ya kutoziona haijulikani, sheria inamwambia akae miezi 9. Katikati ya miezi 9 akiziona atakaa kurui 3. Kama hakuziona basi anaambiwa tena akae miezi 3. Katikati ya miezi 3 akitoziona au akiziona katikati ya miezi 3 atakaa kurui 3. Kama hajaziona basi eda yake itakuwa imekwisha. Kama hivi alihukumu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo inajuzu kuifuata kauli hii ya pili kwa ajili ya kuondosha madhara kwa mwanamke huyu, kwa sababu kuvumilia muda ambao haujulikani mwisho wake lini ni ngumu zaidi kuliko kuvumilia muda ambao unajulikana mwisho wake kadhaa. Kwa hiyo inajuzu kuifuata kauli hii. Kipindi cha Umar ibn al-Khattab aliachwa mwanamke. Baada ya kuachwa likawa tatizo lake ndio hilo, hazioni siku zake na sababu ya kutoziona haijulikani. Umar akamwambia kaa miezi 9. Miezi 9 ilipokwisha hakuziona, akamwambia kaa miezi 3. Miezi 3 ilipokwisha hakuziona, akamwambia kaa, eda yako imekwisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na ikiwa sababu ya kutoziona baada ya kuachwa inajulikana, kama vile kunyonyesha au ugonjwa, ikiwa sababu ya kutoziona inajulikana kama vile kunyonyesha au ugonjwa, eda yake mwanamke huyu haitokwisha mpaka azione, hata kama muda utakuwa mrefu, kwa sababu huyu sababu inajulikana. Ipo siku kunyonyesha kutakwisha na ipo siku maradhi yatakwisha. Kwa hiyo atakapomaliza kunyonyesha, maana yake ataziona siku zake kama kawaida, na hapo ataanza kuhesabu kurui 3. Na ugonjwa vile vile siku moja utakwisha biidhnillah. Maana yake ugonjwa ukiisha ataziona, akishaziona atakaa kurui 3. Hivi ndivyo alivyoeleza pia Uthman bin Affan. Ilitokea hivi kipindi cha Uthman bin Affan, aliachwa mwanamke anayenyonyesha, akaja kwa kiongozi akamwambia sizioni. Basi akamwambia subiri mpaka umalize kunyonyesha. Alipomaliza kunyonyesha akarudi kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa akamwambia eda ya kaa kurui 3, na ukimaliza kurui 3 eda yako itakuwa imekwisha. Kadhalika kwa mgonjwa hivyo hivyo, alifuatwa akatoa hukumu inayohusiana na mgonjwa katika kipengele hicho. Haya ndiyo maelezo kwa ufupi yanayohusiana na eda ya kuachana kwa uhai. Tukirudi kipengele cha pili, eda ya kuachana kwa kufa mume. Eda ya kuachana kwa kufa mume hii haishartizi mwanamke awe mjamzito au asiwe mjamzito, ili mradi tu amefiwa na mumewe. Ikitokea kama hivyo, mwanamke anaambiwa akae miezi 4 na siku 10 kama ni muungwana, lakini kama sio mjamzito. Kama mtumwa na sio mjamzito, ataambiwa akae miezi 2 na siku 5. Akiwa mjamzito, mpango ndio ule ule, eda yake itakwisha vile vile kwa kujifungua ujauzito, ila ujauzito uwe unanasibishwa na yule maiti alokufa. Manake mipango inaweza ikawa ile ile tulioieleza kwamba mtu anaweza akaoa mke akiwa ana ujauzito wa nje ya ndoa, Lakini akafa hali ya kuwa yule mwanamke bado hajajifungua. Kwa hiyo mwanamke wa namna hii eda yake haitokwisha kwa kujifungua ujauzito, kwa sababu ujauzito haunasibishwi na yule maiti. Kwa hiyo mipango inaenda kama hivyo. Hiyo ndio kwa ufupi eda ya mwanamke aliofiwa na eda ya kuachana kwa uhai. Lakini maalasafi shadidi, wapo watu hawajui mambo haya madogo kabisa, yanapatikana katika vitabu vidogo. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuwa na pupa katika ilmu, ili vitu vidogo vidogo kama hivi tuwe tunaving'amua mapema na vitusaidie katika mazingira yetu tunayoishi. Tumesoma eda. Tumesema kwa ufupi eda imegawanyika mafungu mawili. Kuna eda ya kuachana kwa uhai na eda ya kuachana kwa kufa mume. Mume hakai eda, anaokaa eda ni mwanamke, lakini anaokaliwa ni mume. Maelezo ndiko kama hayo tulivyoyaeleza. Na je, ikiwa mwanamke yupo katika eda ya taraka rejea, anapasa kupewa matumizi? Sheria ndiyo, mwanamke huyo yatapasa matumizi kwake yeye, isipokuwa akiwa malaya. Uwe huo malaya aliuanza kabla ya kuachwa au katikati ya eda yake ndio alianza umalaya. Sheria inahukumu, inasema mwanamke huyu akianza tabia zake hizi, matumizi hatopewa mpaka atakaporudi katika twaa ya mumewe kama Mungu alivyoelekeza. Na hili pia linatakiwa litumiwe mpaka kwenye ndoa, lakini sasa kwa mazingira yetu ya sasa hivi haya, zamani ilikuwa adhabu ya mwanamke akimkosea mumewe ni kumuhama kitanda. Na mwanamke alikuwa akihamwa kitanda anajifunza, analia, anajutia kwa kosa alilofanya na anaomba samahani mara kumi kumi, mara mia mia kwa mumewe. Lakini sasa hivi sikushauri utumie hii, kwa sababu inawezekana ukamuhama kitanda yeye akakuhama chumba kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hii ilikuwa wanaitumia wenzetu watu wanaojua nini maana ya ndoa. Lakini sisi watu wengi sasa hivi hatujui nini maana ya ndoa, na tunachukulia ndoa ni kitu easy, hakina maana yoyote. Yani ndoa ni maisha kama maisha mengine ya watu wanavyoishi kwenye mahusiano. Kwa hiyo pia vile vile katika jambo letu hili la kusema kwamba usimpe matumizi mkeo wa ndoa akikuudhi, usije ukajaribu, kwa sababu inawezekana ukamfukuza ndani kabisa. Lakini ilikuwa adhabu tosha kabisa kwamba akianza tabia zake ambazo hazieleweki unaminyia kidogo, lakini sasa hivi usijaribu kufanya hivyo. Na je, ikitokea kwamba mwanamke yuko katika eda ya taraka tatu, je, atapewa matumizi naye huyu? Sheria inasema mwanamke huyu hapewi matumizi, isipokuwa akiwa mjamzito atapewa matumizi kwa sababu ya ule ujauzito. Pia vile vile mwanamke aliovunjiwa ndoa yake, kwa sababu naye anakaribiana karibiana kihukumu na huyo, na yeye hayapasi kwake matumizi isipokuwa akiwa mjamzito. Je, mwanamke aliofiwa anapewa matumizi? Sheria inasema sio lazima kwa mwanamke aliofiwa kupewa matumizi. Sio lazima kwa mwanamke aliofiwa kupewa matumizi hata kama atakuwa mjamzito. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad, Mtume anasema laisa lilhamili almutawaffa anha zawjuha nafaqatun, hana mwanamke mjamzito aliofiwa na mumewe matumizi yoyote, hana. Rawahu Daraqutni biisnadin sahihi. Hadithi hii ameipokea Imam Daraqutni tena kwa isnadi iliyokuwa sahihi, wala sio uonevu, isipokuwa kuna hikma zake ambazo tutazieleza siku zijazo. Sasa ikitokea mwanamke amepasa matumizi na hali ya kuwa aliachwa taraka rejea, Yaani mwanamke ameachwa talaka rejea kwa maana yamepaswa matumizi kwa mujibu tulivyoeleza, kisha katikati ya eda yake ya talaka rejea akafiwa na mumewe. Je, atapasa matumizi? Jibu lake, mwanamke huyu hatopewa matumizi kwa sababu kile kitendo cha kufa mumewe atakuwa ametoka katika eda ya kuachwa, ataingia katika eda ya kufiwa. Na kwa sababu mwanamke wa talaka rejea bado yupo katika hukumu ya mke, kwa hiyo atahesabika kwamba amefiwa na mumewe. Kipengele hiki kinaishia hapa. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.